Hali ilivyo kwa sasa katika shule hiyo iliyoanzishwa kwa lengo la kutoa elimu ya amali katika uhandisi wa kozi tofauti. Wakati wa ziara ya kikazi ya mbunge wa Njombe mjini, walimu akiwemo Majolina Mdesa na Margaret John wamesema cha kupokea wanafunzi wa amali kwa miaka 2, lakini hakuna miundombinu na vitendea kazi vya kufundishia. Hivyo wanaomba serikali kuona umuhimu wa kuleta mahitaji yote wezeshi kwa wanafunzi na walimu ili elimu stahiki iweze kutolewa.
Wanafunzi wanalala madarasani. Namba mbili, ukosefu wa walimu kwa ajili ya masomo kwa ajili ya mkondo wa amali. Tatu, shule inakosa umeme wa three phase. Ukosefu wa karakana kwa ajili ya mkondo wa amali. Wanafunzi wanalala madarasani. Namba mbili, ukosefu wa walimu kwa ajili ya masomo kwa ajili ya mkondo wa amali. Tatu, shule inakosa umeme wa three phase. Ukosefu wa karakana kwa ajili ya mkondo wa amali. Sita, ukosefu wa viwanja vya michezo. Saba, ukosefu wa nyumba za walimu.
Kikubwa ni kwamba elimu wanayoipata sio kile walichokitegemea. Ehe, hicho pia kinawaathiri wanafunzi wetu wa hapa. Kile walichokitegemea sio kile wanachokipata. Kwa hiyo kama miundombinu italetwa, inamaanisha saikolojia yao itawaambia kwamba kumbe tunajifunza hiki kwa ajili ya mafanikio ya baadaye.
Naamini kwamba watoto wakiwepo hapa wakisoma hii nani shule ya amali wakifanya vizuri watakuwa tayari wametokomeza umaskini, watajiajiri wao wenyewe.
Ufafanuzi kuhusu sababu ya kupokea wanafunzi kabla miundombinu ya shule kukamilika, elimu sekondari halmashauri ya mji wa Njombe Joseph Mng'ong'o ni kutokana na umuhimu wake na kwamba katika kipindi hicho ambacho serikali inaendelea kutafuta fedha za kukamilisha miradi, wanafunzi watapelekwa kwenye karakana za shule binafsi za ufundi.
Walimu ambao wanatakiwa wafundishe hayo masomo hawajapatikana. Tumejaribu kuwasiliana na mkoa, kuna walimu ambao walipostiwa katika halmashauri jirani ya Njombe DC. Tutawatafutia maeneo ambayo tayari wanaendeleza ili mkondo wa amali, hasa kwa mfano shule za Hagafilo sekondari na Roman Catholic wana mashine ambazo zinaweza zikawasaidia.
Baada ya kukagua na kisha kupokea changamoto lukuki za shule hiyo, ndipo mbunge wa jimbo la Njombe mjini Deo Mwanyika akaitaka halmashauri nayo kuwa na namna ya kutatua kero na changamoto ndogo ndogo ambazo wanafunzi wanakabiliana nazo ikiwemo maji na umeme.
Pata taarifa nzuri ya kutosha ya changamoto. Lea kuwaomba wenzetu wa ofisi ya Waziri Mkuu, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI, waweze kutuangalia kwa jicho la karibu. Lakini la muhimu zaidi ni kuwa na walimu, la muhimu zaidi kuwa na karakana.